Yanga imepokea hukumu ya kutotambulika kwa baraza la wadhamini wa klabu hiyo kufuatia hukumu iliyotolewa Agosti 2 mwaka 2023 na Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu, Dar es Salaam. Hukumu hiyo ambayo inatokana na kesi ya msingi iliyofunguliwa Agosti 4 mwaka 2022 na walalamikaji Juma Ali na Geoffrey Mwaipopo wakitaka kutotambulika kwa baraza la wadhamini wa klabu ya Yanga ambalo liliwekwa madarakani kwa katiba ya mwaka 2010 kukosa sifa kisheria. Aidha, walalamikaji pia walitaka miamala yote ya fedha iliyoidhinishwa na baraza hilo kutotambulika kisheria kwa kuwa ni batili. Hukumu hiyo imeitaka bodi iliyokuwa madarakani kwa katiba ya mwaka 1968 iliyofanyiwa mabadiliko mwaka 2011 kurudi madarakani kuongoza klabu ya Yanga. Inaeleza walalamikaji walirudi mahakamani kukazia hukumu hiyo kuiondoa madarakani bodi hiyo ya wadhamini, ndipo uongozi wa sasa wa Yanga ukapenyezewa taarifa. Baraza linalolalamikiwa linaongozwa na mwenyekiti George Mchika na wajumbe wake Mama Fatuma Karume, Dr. Mwigulu Nchemba, Tarimba Abbas pamoja na Anthony Mavunde. Ingawa viongozi wa juu wa Yanga hawakupatikana kufafanua hukumu hiyo, lakini mkurugenzi wa sheria wa klabu ya Yanga wakili Simon Patrick amekiri klabu yao kupokea taarifa hiyo. Simon amesema Yanga inafuatilia hukumu hiyo, ambapo tangu kufunguliwa kwa kesi hiyo klabu yao haikuwa inajua lolote kabla ya sasa kupokea wito wa kuitwa mahakamani. Na nukuu, ni kweli kuna hiyo hukumu, lakini niseme kuanzia kufunguliwa kwa kesi hiyo Yanga haikuwa na taarifa yoyote, na hata hukumu ilipotoka pia hatukuwa tunafahamu. Tumechukua jitihada za kuwatafuta hao walalamikaji kama ni wanachama wa klabu yetu, hatuoni taarifa zao kwenye orodha ya wanachama wetu halali. Lakini pia ameongeza, kama tungefahamu tungechukua hatua za hata kuitetea klabu, lakini sasa tunafanya juhudi za kujua undani wake na ikiwezekana, kwa kuwa walalamikaji wamerudi mahakamani kukazia hukumu, na sisi tutaangalia nafasi ya kukata rufaa kwa kuwa klabu haikuwa inafahamu lolote na ina haki ya kusikilizwa.